Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiwa katika kituo cha forodha bandarini jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine anatoa maagizo kadhaa.
Kaa muda mrefu wote badilisheni, watoke na msiwapeleke tena kwenye operation za kwenda kuiba tena. Na wale wasiotufaa toeni, si watoto wetu wengi tu hawana kazi. Tuna vijana wengi kule kwenye chuo chetu cha kodi fresh, wapate mafunzo ya uadilifu, waletwe kazini.
Dr. Mpango pia ameonekana kushangazwa na kitendo cha mapato katika bandari ya Dar es Salaam kutoongezeka licha ya juhudi zinazofanywa na serikali kuboresha bandari hiyo.
Sasa kama mtu uthamanishaji wenyewe kila mara anaandika kiasi kidogo, mbona hazidishi? Lakini inawezekanaje kwamba wanatuzidi tu maarifa, kwamba wanaeleza ameleta kitu fulani kumbe sicho? Pamoja na hivi vifaa ambavyo tunaweka kuvisaidia, binadamu ni lazima awe na mfumo ambao anajua kwamba kuna jicho lingine linanitazama. Kama halipo hilo, baada ya muda basi na uzalendo wetu nao umekuwa ni mashaka. Mimi si tumepatwa na nini?
Dr. Mpango ameviagiza vyombo vya dola kuwachunguza watumishi wote wakiwemo wa ngazi za juu katika idara ya forodha bandarini na kuwachukulia hatua watakaobainika kujihusisha na vitendo vinavyoikosesha serikali mapato yake. Ghania Jumbe, TBC.